Mgeni, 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 mgeni,
Kuhusu mpunga, pochi nene. Alafu kwani yule nani?
Wewe tulia, nishakwambia tuliza mapepe tula, mimi nakuja. Baba mpenzi, vipi hapo ndani? Umefunga mlango au ni aje ni aje? Kama umefunga mimi nipe funguo.
Mazingira ya funguo nini, kwamba kwa ndichi hapa, si unajua blue blue te Kenya kwa hapa hivi ipo nyuma, lakini yule mchizi boti yule pale yule nani yule, mbona kibaba Dula Sumani kichwa wazi, alafu minyamanyama ya sambusa, sio mzee yule.
Yule mseti tu ng'ombe yule. Unajua ng'ombe kawaida yake akamuliwa maziwa. Na pale ninapokuambia amejaa na kesh kesh. Wewe nipe funguo mimi nikamalizane naye.
Lakini michezo mpaka lini? Unajua kabisa kwamba mimi nina moyo na sina jiwe, unaelewa? Kwa hivi vitu navyofanya mimi moyo wangu unaniuma, ujue naumia, unajua.
Wewe vipi unaumia? Nini sasa? Mbona unataka kukiuka makubaliano yenyewe? Tulia wewe. Wewe mimi nishaseti mipango kila kitu, tuingie.
Ah, subiria kwanza. Nimesikia yote mliokuwa mnazungumza pale. Na kwa nini hukuniambia kuwa we ni mke wa mtu? Au ndo mafuta yenyewe hayo?
Kwani wewe unaoa au unachuja afu unatembea?
Wananiita Steve Mapenzi. Kuhusu swala la kuoa, mimi sioi. Mimi nachuja tu. Tena kwa gharama zangu.
Baridi, tuingie.
We tulia bwana, acha utoto utoto bwana. Huu si utoto tunaoleta hapa. Eh? Huu mguu ulikuwa wa kwako na nilikuwa nakufuata wewe hapo. Eh? Ah, ah. Subiri kwanza. Mimi kwa sijui kama nishafanyaga mafeke. Nishasahau mwenzako. Chukua hiki kijiti. Hebu acha ujinga bwana. Chukua hiki kijiti tafuna. Eh.
Ma mama imetoka wana sauti.
Nimetoka.
Juma ndio ya kwangu bana.
Ah, umeiona.
Ah, kwani mimi nimekukosea nini ndugu yangu? Mpaka umenikausha konda kuniua kiasi hiki, kosa langu nini mimi?
Bwana hapa changamoto hapa kubwa hapa mimi niko nayo. Nataka simu. Yeah, tusizungushane sana simu.
Kwa maana changamoto na mimi nina changamoto, tuchange tutoe dongo. Tushirikiane, sawa? Mimi niko tayari kutoa simu, ila hapa nilipo sijatembea na simu. Amani yangu ni ndogo. Kwa hiyo nimeiacha nyumbani, twende tukaichukue.
Ah, sasa hivi umelizia eh?
Kiroho safi. Ah, kiroho safi. Mimi kufikiri ujeuri wangu tu na mudu vitu kama hivi, twende kaka.
Ah, sasa hivi umekuwa na adabu hadi laya.
Kakaangu, twende eh.
Ah, twende twende.
mgeni, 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 mgeni.
Kwa mkwimbo ulionionyesha, siwezi tena kukubali ubaki hapa. Toka jana sijalala, kumekucha ni mambo ni hayo hayo, eka eka tu hapana. Wewe ondoa mbaliga zako uondoke. Umenielewa binti?
Sawa mama, mimi sikatai kuondoka, lakini nitaondokaje ilikuwa unajua pesa yangu amechukua mwanao. Mimi ningepata pesa yangu ningeondoka.
Wewe hebu jiangalie wewe unavyoongea wewe. Wakati unampa mwanangu mimi nilikuwepo hizo pesa? Ulinishirikisha kwenye kumpa hizo pesa mwanangu? Nimekwambiaje? Mtaenda kukutana huko huko mlikokutana. Nilikopeana pesa huko huko, mtaenda kukutana huko huko. Umenielewa eh? Ila hapa nyumbani kwangu sikutaki tena, uondoke.
Na hilo ndo kosa langu, kutokushirikisha tu.
Vizuri sana. Kumbe umegundua kosa lako eh? Ukunishirikisha eh? Sasa kama umeshajua kosa lako na hapa nyumbani kwangu sikutaki. Naomba ondoka, kamtafuta yule mpa pesa, na hata kama atakapokuja hapa yeye nitamwambia yule mgeni wako mimi nishamtimua. Umenielewa?
Katafutane huko.
Sawa. Lakini hii nguo ni ya kwako. Nilikuwa naomba nikuvulie nikukabidhi.
Wala usipate tabu mwanangu. Hiyo nimekupa tu. Nenda kavae.
Sawa.
Yaani leo nitaonekana nina roho mbaya kwa kumtimua huyu binti. Angeendelea kubaki hapa, lingetokea lolote lile. Hao hao wanaona sasa hivi mimi nina roho mbaya, wangeona mimi ni mbaya. Ni bora tu waende.
Sasa unakasirika nini ba mpenzi? Na wakati haya ndio makubaliano yetu tuliyokubaliana mimi na wewe. Wewe mbona umeingia mtaani kwangu kule, umetembea na simu ya mjomba na ndio hii mimi nayoitumia. Vipi mimi nilikushirikisha? Mimi si nimemezea tu baridi tunaishi kinyamsisi. Na haya yote yanatokea kwa sababu mimi na wewe tushafosi sana kupata mtoto imeshindikana. Tukakubaliana kabisa ba mpenzi, au sio? Kwamba wewe ingia huku, ingia huku, zagamua, mimi nazagamua kule. Tukipata mtoto tunamleta, mimi namlea na wewe unamlea kama wa kwako. Ndio maana mimi nakigawa chupu chupu na kiuza, situmii kinga ili mradi tumpate huyo mtoto.
Unasikia mama mtu chozi? Kuna wakati kuteleza sio kusema labda ni kudondoka, inategemea umekanyaga kitu gani, si unaelewa zile pale zile. Unaweza ukakanyaga ile ganda la ndizi nini, ukanyaga ganda la papai nini, mambo yetu kimbea mbea ile mara yule pale. Na mimi mtaani kwenu mimi nilikuwa sipafahamu, sio kusema labda niko nakuetia na kila kitu, mimi sipajui ujue mtaani kwako ujue. Unaelewa zile pale, ndio mama shangaa yote amekuwa vigele vigele tu. Alafu pia unajua mimi sio kama labda niko nje ya makubaliano yetu wewe mjomba. Mimi bado nazingatia torati na kila kitu, si unaelewa zile. Na hata huyo mwenyewe aliyekuelekeza kwamba vipande hivyo hapo vya simu nini, si unajua, oh, simu hivyo hapo kachukua mjomba, kachukua nani, kachukua nani, inakuwa namna gani unajua? Yaani ninapozungumza mimi na wewe ni mjamzito.
Oi ba mtu unasemaje?
Mama, mama, naomba sirudi tena mama, niko chini ya miguu yako, naomba unisamehe mamangu.
Umenisikia eh? Usiniambie mama. Chukua begi lako, naomba uondoke.
Sina pa kwenda mamangu, naomba unisiri.
Kutoa mimba ni dhambi, achana na dhambi. Serikali kila siku inapiga vita, haitaki hayo mambo. Mambo ya uje ufe kwangu. Ondoka.
Sirudi tena mama, nisamehe.
Nenda kafika kaka yako.
Sina pa kwenda mamangu, naomba unisamehe mama. Mama nisamehe mama.
Kuona. Ondoka.
Mama nisamehe.
Bora, fanya safari, nenda kafika kaka yako. Kafika kaka yako. Sitaki kuona. Nenda.
Mama, naomba
Ondoka kwangu, hamna cha mama, ondoka. Nenda kafika kaka yako.
Mgeni, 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 mgeni.
Kanikimbia tena. Kanikimbia tena kisofa. Hajifaa Usain Bolt siku hizi. Yaani akiamua kiwasha tu anakiwasha. Sasa kwa huyu machungu alionipa kuda dareki. Hii inaenda kuizalisha mara mbili. Mara mbili atajuta. Yayu, yayu, kirahisi rahisi tu.
Oh mama.
Oh, jambo.
Safi, shikamoo mama.
Kwema.
Ah, kwema, sijui uko ulipotoka.
Ah, salama tu mwanangu. Vipi, mbona uko hivyo?
Ah, mama, nadhani unajua sisi ambao tuna kazi rasmi, ikitokea kazi yote tunafanya, ikitokea saidi ya fundi, sijui kuna kubeba mchanga, sijui mtu ana mnazi wake anataka tupande tumdondoshe nazi madafu. Chochote tunachokutana nacho sisi tuwaga tunafanya mama. Kwa hiyo hata hapa kwenyewe nimetoka katika shughuli zangu.
Vizuri sana mwanangu. Unajua nini? Nikupongeze kwa hilo. Unajua kutafuta riziki kwa jasho lako ni vizuri sana mwanangu, kuliko ile kukaa kupolapola watu ukategemea huyu kasinzia ni muibie, haipendezi. Lakini kama unaamua kutoa jasho, ili kutafuta cha kwako cha halali. Inapendeza sana kijana wangu.
Asante sana mama. Hata hivyo Mwenyezi Mungu anatubariki, 200 300 tunazipata.
Yaani champo nilitaka kusahau. Bwana, changamoto ile kukuta na mimi imenikuta.
Ipi tena mama?
Si yale mgeni wa usiku, yule mgeni yule dada ambaye nilikushauri nenda kamfukuza usilale naye mpaka hapo nyumbani kwako. Na mimi amenitokea. Na mimi sasa amenitokea kwa mwanangu Chumvi kaniletea mgeni kwa dakika chache tu, lakini wale wafanya ni makubwa. Sembuse mwanangu ungelala naye mpaka asubuhi. Wanavyosema kinywa cha mzee ni dawa, ni kweli.
Ni kweli na ndio maana nikasikiza kauli ya watu wazima, nakwambia mtu mzima kauli yake ni dawa. Uliponiambia pale pale nikaenda kumfukuza. Nilikusikiliza mamangu.
Hapa ninapokuambia nimetoka kumtimua. Timua kweli kweli, na alikuwa hataki. Lakini nimefanya kazi mpaka nimemuondoa.
Sawa mama, basi mimi naomba nikuache kidogo nikajiweke nazifu, naweza nikakutana na mchumba tukakosa wakwe tena. Haya mama, mimi acha nikuache.
Haya.
Sasa ndugu wangu chumvi mingi, sio kwamba sijakuelewa. Mimi nimekuelewa vizuri tu, lakini kama unavyoona hapa yenyewe sasa hivi niko na mamilo. Kumtoa mamilo sasa ndugu wangu nikae na wewe si kweli. Sasa hapa mpaka nafikiria, nawaza nawaza tena sielewi nitapata ufafanuzi gani.
Umesikia Masudi? Mpaka nimetoka Tabata kuja huku Mbagala kwa sababu naamini kabisa wewe unaweza ukanisaidia. Mimi kule nilipotoka changamoto zimekuwa nyingi. Nimempa mtoto wa watu ujauzito lakini bado nadaiwa milioni 25 kama nilivyokuambia. Sasa wewe ukiniambia huwezi kunisaidia, ananisaidia nani? Mbona mimi nimekusaidia mambo yako mengi sana wewe kaka. Kama vile yuko mwanamke ndani, mtoe mwambie aende kwao. Wewe ni stili, mimi niko katika changamoto miaka 30 hiyo mwanangu.
Hapana. Sasa hapana. Mimi kumtoa shemeji yako haiwezekani. Kwa sababu ukija kuangalia, nilitafuta sana mwanamke wa ndoto zangu. Yeye ndo nikaja kumpata. Ndo huyu unayemuona hapa. Ni mwanamke wa malengo ya maisha yangu. Sasa kitu kimoja, na rafiki yangu mmoja anaitwa Mkima. Sasa mimi ninachokifanya hapa, kitu ambacho naona ni bora hata akafanya contact na huo Mkima ili mradi wewe nikupeleke kule. Hawezi kupinga, yule anaishi single bachelor.
Basi sawa. Wewe mpigie.
Afadhali nimekuona. Nimekuja kumfuata dada yangu. Kwa maana kwa taarifa nilizozisikia kuwa wewe una mahusiano na dada yangu. Japokuwa sikuwahi kuwaona, lakini watu wameniambia kuwa alikuwepo hapa. Sasa ninachotaka kujua, dada yangu yupo ndani au, na kama hayupo basi ameelekea wapi? Naomba uniambie. We kaka,
Ah, sorry. Wewe nani kakupa taarifa kwamba mimi natembea na dada yako?
aliyenipa hizi taarifa ni Maganga Chapombe.
Sawa. Ushasema ni Maganga cha Pombe, alafu una akili zako timamu. Ina maana hujamsikiliza mtu mwenye akili timamu, umesikiliza pombe. Hizo ni pombe tu, huenda alikuwa anahitaji chochote kutoka kwako ili apate mvinyo. Ila kiukweli mimi ni bwana harusi mtarajiwa, yaani na mwanamke ambaye nakusudia kumuoa, sijui unanielewa? Ni mbaya sana akija kusikia kwamba mimi nilikuwa na mwanamke ndani, utaniharibia ndoa yangu dada. Mimi simjui ndugu yako yoyote na sijawahi kumleta ndugu yako yoyote, wala wewe sikufahamu, huwa nakuona tunakuja kwa Sasha. Kwa hiyo naomba tuheshimiane, ulize vizuri wewe Maganga cha Pombe na sio mimi.
Kweli Mungu mkubwa. Hongera sana mdogo wangu.
Unajua one time moja nikikaa nikiskuti sielewi. Yaani sielewi. Hiki kiumbe kikitoka Machete kitamuita nani na kiumbe chako kikitoka Machete kitamuita nani?
Mbona sikuelewi? Nakuwa nazunguka zunguka tu. Hebu niambie nataka kuongea nini?
Mimi hapa sija kuchekesha. Machete mimi aliniambia kwamba una ujauzito wake. Afu dakika ya mwisho nilivyomkazia akaniambia utani. Sasa ni kweli au si kweli?
Hajakosea. Ni kweli nilikuwa na mimba yake.
Na hata alivyoona kuiba simu ya mjomba nikamfichia siri. Lakini nilivyomwambia na ujauzito wake akakataa kwa sababu anaishi na wewe. Na mimi nikaona kweli, nikaamua nitoe mimba. Kwa hapa nilipo mimi sina mimba yake.
Sasa sikia, mimi sitaki utawala wa manyani hapa. Msema kweli ni kipimo peke yake. Dakika hii ninavyoongea, unainuka nainuka, tunaenda kupima.
Kipimo? Kipimo cha nini?
Uelewe, kipimo cha mimba.
Basa. Yumo humo humo ndani sikushinde. Wewe. Wewe. Nakuja.
Mnajipanga mnala gani nyie mmesoka? Hey, nakuona Malkia Elizabeth umetoka kulala kwenye kitanda changu. Sasa nisikie nikwambie. Mwambie huyo mbwa mwenzio, malaya mwenzako, aondoke sasa hivi. Nipo hapa namsubiri atoke sasa hivi.
Ila wewe kama nani?
Mimi kama nani? Hey, dada wewe unijui. Nenda kamuulize huyo mbwa mwenzako kwamba mimi ni nani. Unaona kitanda cha yale ndani humo? Yaani kila kitu humo nimekinunua mimi dada. Yaani kuanzia sofa, kitanda, hizo dressing table, kila kitu mama nimekinunua mimi upo. Sasa naomba ukamwambie sasa hivi hapa kabla ili jua halijazama, ukamwambie atoke. Tokeni na usubiri hapa.
Sawa mzee wangu, shida nitaongea naye.
Kaa chini.
Mgeni, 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 mgeni.
Karibu sana.
Nishakaribia. Hapa ndo Mcha Mungu kompyuta.
Ndo hapa hapa umefika. Tunauza vifaa vya kompyuta pamoja na kompyuta yenyewe. Maana yake kuna vioo, kuna kibadi zile, kuna mouse, kuna mashine yenyewe. Unataka nikusaidie mashine aina gani?
Mimi nataka kompyuta.
Kuna Wi-Fi tower na kuna Wi-Fi ya kulala. Unataka ipi baba?
Nataka kwa i5 tower.
Tutakapokuletea hii tunakupa na ofa ya kioo pamoja na zile kibadi zake, mouse. Na pia unapata na waya wa power. Umeelewa? Tulia. Tunakupa na ofa hii hapa. Hii ofa. Na hii pia. Umeelewa vizuri eh? Na hiki kikobe. Kwanza nakuelezea vyote, unaona mwenzangu, unaona kama kipofu.
Ondoa wasiwasi kijana. Ondoa shaka.
Nilijua kipofu, kumbe sio kipofu.
Naona vizuri tu hapa mjini. Lazima uwe makini. Nilikuwa nataka nikupime akili yako. Je, hapa kwa Mcha Mungu kweli? Na nimeamini hapa kwa Mcha Mungu kweli.
Nenda kaambia watu wa mtaani huko. Mcha Mungu anataka kila mtu awe na kompyuta. Tena anatoa kwa bei nafuu kabisa. Hata ukiwa na hali ya chini, maisha yako yakiwa magumu, unaweza kupata kompyuta kwa shilingi 150,000 ama 200,000. Ushaelewa vizuri? Yeye anachotaka kila mmoja afurahie maisha.
Hivi mnapata bure ama mna kiwanda?
Hapana, sisi watu wa Mungu tunaomba Mungu, tunaagiza kutokea huko nchi za nje na zinakuja hapa. Kutoka sisi watu wa Mungu na sisi tunauza bei rahisi. Sasa kwa nini sisi tuuze bei kubwa? Tunawapa tu bei rahisi kabisa. Umeelewa sisi?
Sasa basi, kuanzia leo mimi ni balozi wa Mcha Mungu, mtaa kwa mtaa, nyumba kwa nyumba, lebdali kwa lebdali, paka wataelewa. Na si mtaelewa, nampiga viboko. Funga hiyo.
Usiwapige. Haya.
Funga, funga, funga.
Ah, sawa chongo.
Funga.
Wewe nikufungie.
Funga baba.